Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya siku safi kwa wanajangwani wote ni siku ya leo ambapo kikosi cha Yanga kimeweza kucheza mchezo wa tatu wa ligi kuu nchini Tanzania. Ifahamike kikosi hicho kilikuwa katika uwanja wa Kaitaba na wameweza kucheza mchezo wa tatu wa ligi kuu yani VPL na wameweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Pongezi nyingi ziende kwa mchezaji Tuisila Kisinda ambaye ndiye aliyetoa ama aliyeweka mchango mkubwa wa goli la Mukoko Tonombe, ambapo goli hilo lilipatikana katika dakika za kipindi cha pili. Aliweza kupiga mkwaju safi, yani akimalizia pasi kutoka kwa Tuisila Kisinda katika dakika 72. Lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia mtanange huo uliopigwa katika uwanja wa Kaitaba kule mkoani Kagera, basi ulikuwa ni ukata na shoka ambapo Kagera Sugar ndio alikuwa ni wenyeji wakiwakaribisha Yanga. Kwa upande mwingine tumeshuhudia kikosi cha wanajangwani wameweza kuibuka na alama 3 ambapo alama hizo zinafanya kuwa na pointi 7 kujisogeza kileleni mwa ligi kuu. Kwa upande mwingine tumeshuhudia siku ya leo kikosi cha Yanga kimeweza kucheza mchezo safi sana na wameweza kuibuka na ushindi huo. Kwa upande mwingine tumeona kikosi kilichoanza cha Yanga ambapo golini alikuwa ni Metacha Mnata, huku namba 2 akianza Kibwana Shomari, lakini baadaye nafasi yake alipokea mchezaji anayefahamika kwa jina la Deus Kaseke. Kwa upande wa namba 3 amecheza Yasin Mustafa, 4 na 5 amecheza Lamine Moro pamoja na mchezaji anayefahamika kwa jina la Bakari Mwamnyeto. Namba 6 siku ya leo amecheza Mukoko Tonombe ambaye ndiye aliyefunga goli la Yanga dakika 72. Na namba 7 siku ya leo amecheza mchezaji anayofahamika kwa jina la Yakubu Sogne, na kwa upande wa namba 8 amecheza Zawadi Mauya. Namba 9 siku ya leo amecheza mchezaji anayofahamika kwa jina la Michael Sarpong, lakini siku ya leo hakuwa kwenye form kama tulivyomzoea striker huyu wa Kigana. Na siku ya leo namba 10 amecheza Faisal Toto, 11 ni Tuisila Kisinda ama TK Master, ambapo tumekuja kushuhudia mchezo huo Haruna Niyonzima akiingia na kuchukua namba ya Zawadi Mauya, huku Kalinyo akiingia na kumtoa Yakubu Sogne, ambapo tumeshuhudia siku ya leo kikosi cha wanajangwani kimeweza kuvuna alama 3 muhimu na zimewafanya kuwa na pointi 7. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wa leo siku ya leo unampa nani man of the match? Ni mchezaji gani unaweza ukasema huyu ndiye amefanya vizuri katika mchezo wa leo ambapo Kagera Sugar aliweza kualika Yanga katika mchezo wa ligi kuu nchini Tanzania. Kwa upande mwingine tuna kikosi cha wanajangwani kwa sasa kitajiandaa na mchezo wa raundi ya 4 dhidi ya Mtibwa Sugar, ambapo mchezo huo utapigwa katika uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro katika mzunguko wa pili, mzunguko wa 4 wa ligi kuu nchini Tanzania, ambapo mpaka sasa hivi timu ya wanajangwani wameweza kuvuna alama 3 na kuvuna alama 7 katika michezo mitatu walioicheza. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.